Lazima nchukue jimbo, au sio? Nite mgombea.
Naomba wote tukae chini tumsikilize mheshimiwa, wote tutulie tusikilize sera, sawa?
Jina langu naitwa Shengoma, nataka kugombea na mimi sasa nimekomando, maana natiania kugombea ubunge na mimi nipate jimbo ili nipate mapene nishibe nivimbe tumbo. Tumechoka sasa kila siku wale wao, wakati si mijasho tunamwaga zaidi wao. Sisi tuliwapa kura, kazi yao kutongoza, wamekula wamekula wakaladi wakasaza. Nimejipanga kuleta mapinduzi, nitasambaza kanga, kondoo na mbuzi nitagawa, mashuka vitanda na magodoro, vijana nitawashika, wazee wapo ugoro, kila chochoro mitaa, kila magenge, akina mama nitawapa chumvi na vitenge, vijana wajandae kwa baisikeli na nyie wapambe zangu jandaeni kwenda sheri. Mtanipa kura zenu jamani, mbona mwi mwenzenu? Wajumbe mi kabila lenu kabisa, mimi ni ndugu yenu, nitamaliza hayo matatizo yenu, nitajaza waleti zenu, mi ndo mkombozi wenu, mnakataa shauri zenu. Nita ya mwaga mapene kila sehemu kila njia, sababu mimnene ukingusa unaumia. Tisheti ziko rede na kontena la kofia, tulia, wakati wa furaha umewadia. Nitagawa gesi kwenye kila nyumba, nitawapa kesi watakaonipinga. Nataka niongoze kwa kugawa mavumba, mi special wa mitumba, kwenye pori mi ndo simba. Sintaomba kura zenu, ntazinunua. Wambieni na wenzenu waje kutumbua. Mi ndo Mr. Money, nyi wenyewe si mnajua, lazima tuelewane ili jimbo nachukua. Nenda kata zote mitaa mpaka mashina, nipe namba za wajumbe pia na majina yao, simu zitapata miamaladi watazima. Mpaka hapo jimbo langu sina la kusema. Mtanipa kura zenu jamani, mbona mwi mwenzenu? Wajumbe mi kabila lenu kabisa, mimi ni ndugu yenu, nitamaliza hayo matatizo yenu, nitajaza waleti zenu, mi ndo mkombozi wenu, mnakataa shauri zenu.
Ndugu wananchi, na imani mmemsikia. Kwa hiyo mimi nadhani tutampa kura zote na ameishapita, na hakuna mtu kama yeye hapa, hakuna mtu atakayeshindana na yeye, na imani amepita na tutampa kura zote, kwa sababu vitu anavyo, anaonekana vitu anavyo kwa kweli, hata yeye mnamuona.
Mtanipa kura zenu jamani, mbona mwi mwenzenu? Wajumbe mi kabila lenu kabisa, mimi ni ndugu yenu, nitamaliza hayo matatizo yenu, nitajaza waleti zenu, mi ndo mkombozi wenu, mnakataa shauri zenu.
Jamani tuwakataeni wagombea wanaokuja na sera za kutoa rushwa. Rushwa ni adui wa haki na maendeleo, na maendeleo yako yapo mikononi mwako. Tujitafakari, sasa ni wakati wa maendeleo.